Sasa kingine kwenye ufugaji wa nyuki, watu wengi wanafuga nyuki wanajua mazao ya kuvuna ni asali, nta. Lakini tunakwambia kufuga nyuki utavuna mazao 6.
BMG pamoja daima.
Ninaitwa Subia Barnabas Katulanda, ni mfuga nyuki ambao tuna project ya kufuga nyuki. Kama unavyoona hapa, kuna hii ni mizinga ya aina tofauti tofauti kwa ajili ya kufuga nyuki. Huu mzinga mdogo ni kwa ajili ya kuweka kwenye ukuta wa nyumba, ukuta wote wa nyumba au sehemu yoyote, unaona unafuga nyuki. Na tunafanya hivyo ili nyuki tuwafuge kama nyuki rafiki, kwa sababu bado ni muhimu katika kusaidia maisha ya binadamu. Unaona. Kwa hiyo huo ni mzinga ambao pia unaweka kwenye bustani, nyumbani, sehemu ya nyumbani, kwenye makazi. Na wengi wanajiuliza kwamba inawezekanaje unafuga nyuki nyumbani. Nyuki tunawafuga nyumbani kwa sababu tuna uhitaji nao mkubwa sana kwa ajili ya kutusaidia kulainisha kuchavusha mazao ya tunayokula au mazao tunayolima sisi wananchi. Unaona, kwa hiyo nyuki wakitoweka na sisi tutakuwa na wakati mgumu sana kimaisha. Hivyo tunashauri sana watu wafuge nyuki kama nyuki rafiki. Na mizinga kama hiyo unapokuwa nayo nyumbani ni sehemu ya utalii pia nyumbani. Wewe kama wewe huo una kioo ambao ukifungua unakuwa unaona maisha ya nyuki yanavyoenda mle ndani. Sawa na huu ulivyo unaona kioo, utakuwa unajifunza hapa nyuki umesimama kama hapo unaona nyuki kama wamo wangekuwemo kwa mfano, unaona wanavyochakata kutengeneza masega, kuchakata unga wa maua, kugeuza kuwa asali, vitu kama hivyo.
Sawa, ni hatua zipi za awali pengine kwa mtu anayetamani kuanzisha ufugaji wa nyuki?
Hatua ya kwanza kabisa, mtu anayetamani kufuga nyuki, cha kwanza lazima awe na wazo. Wazo ndio mtaji wa kwanza, kwamba nataka kufanya hiki. Unapokuwa unatamani sasa kwamba nataka kufanya hiki, baada ya wazo kama mtaji wa awali, mtaji unaofuata ni rasilimali fedha, ili uweze kupata vitu kama hivi, kutengeneza maboksi na kununua vifaa vinavyohusiana na kufuga nyuki. Baada ya pale unahitaji ardhi, eneo dogo tu, kwa mfano hata kama ni eka 3 mpaka 5 inatosha kuweka mizinga yako, hata kama ni 100, unaona. Na ardhi tunasema eka 3 mpaka 5 kwa maana kwamba utalima mazao ya kimkakati, utalima alizeti, utapanda maua ambayo kwayo ni malisho ya nyuki pia. Kwa hiyo baada ya kuwa na eneo kubwa kama ya ufugaji wa kizamani kwamba uwe na msitu mkubwa nini na nini, hapana. Kwa hiyo ukishakuwa na eneo la namna hiyo, bado unaweza kufuga nyuki vizuri zaidi na nyuki wako wakanani. Tofauti na yale mazao ya kimkakati, bado nyuki watatoka kwenda kutafuta wao wenyewe malisho au kutafuta unga poleni kwenye maua wanayotaka ambayo hata kuwepo kwenye eneo lako. Unaona. Na pale muhimu cha kuzingatia kwamba unapohitaji kufuga ni kuepuka sana mazao ambayo yanalimwa yanapigwa sumu. Unaona, kwa mfano mazao ya bustani kama nyanya, nyuki kwenye nyanya pia anachukua maua. Sasa akienda mazao yaliyopigwa sumu, unamsababishia na yeye achukue maua ambayo yana sumu, kwa hiyo analeta vimelea vya sumu kwenye asali. Kwa hiyo muhimu tunachosisitiza kwamba unapohitaji kufuga, jiepushe sana kukaa eneo la au kanda ambao wanalima sana bustani. Nyuki wanapoingia kwenye mzinga kama hii unavyoona kuna nyuki. Kwa hiyo wanapoingia, kabla ya kuvuna inabidi ukae miezi 6 mpaka 7 ndio unaweza kuvuna. Hii ina maana kwamba nyuki wanaweza, msimu wa nyuki kuingia kwenye mzinga kama huu, ukishamaliza kutengeneza ukautega, msimu mzuri ni kuanzia mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 9 au wa 10. Hapa katikati nyuki wanahama sana, na wanahama kupengea kukimbia mazingira magumu, hawapati chakula, wana shida na maji, unaona, wamesumbuliwa tu, labda wamechomwa moto lile eneo, au kuna wadudu hatarishi, unaona, ambao wanashambulia nyuki, ambapo huko mbeleni tutaona hao wadudu ni nini, maadui wa nyuki, unaona. Sasa vitu kama hivyo ndo maana nyuki wanatafuta sehemu nzuri. Kama wewe binadamu unaona sehemu hii kuna njaa kali, unahama, unatafuta sehemu ambayo itakupa manufaa kupata chakula kwa urahisi. Kwa hiyo na nyuki nao wana maisha kama sisi binadamu.
Tumezoea kuona nyuki wengine huko msituni wanakuwa wakali sana, wanang'ata, lakini hawa ni tofauti. Ni mbinu gani mnazozitumia kuwafanya wawe rafiki wa binadamu?
Sawa, hata hawa nyuki wanang'ata. Hivi unavyoona wanang'ata. Njia ya kwanza tunayoifanya, Tunawazoesha nyuki wawe rafiki. Kama nilivyosema awali kwamba tunashauri tunatengeneza mizinga ya kufuga nyumbani, kwenye bustani, ili tuwageuze nyuki kuwa rafiki badala ya nyuki kuwa adui wetu. Kwa hiyo tunavyowafanya nyuki kuwa rafiki, ndio kama mazingira kama haya tunaishi nao, tunawazoesha kuzoea binadamu. Zamani kuna msemo walikuwa wanasema ukijipaka perfume nyuki, ukikutana na nyuki wanakuuma au wanakung'ata. Sio kweli. Nyuki atakufuata, atasensi, kwa sababu nyuki ananusa ile harufu. Kama umejipaka marashi anaona hiki ni kitu gani. Kwa hiyo anakuja akagua ajue, je, ni maua hapa nitapata poleni, nitapata unga ili nisindike kuwa asali. Kwa anapokuja sisi uoga wetu tunaanza kumpiga. Ukimpiga na yeye anajua kumbe huyu adui, na yeye anajihami na kushambulia. Kwa hiyo ni hivyo tu. Lakini hatua za kuwafundisha nyuki ili wazoee, unapitia machungu, lazima utang'atwa, utafanyaje mpaka waje wazoee kwamba harufu nani, harufu hii ni ya binadamu ambaye ni rafiki, tunaishi naye kama rafiki, hatusumbui. Unaona?
Tumezoea kuona wengine ambao hawafugi kwa kufuata utaalamu, wakiwa wanalina asali wanatumia labda moto, wanawachoma, njia ambayo haishauriwi sana. Kitaalam inashauriwa kulina asali kwa mfumo gani?
Kama ulivyosema ni kweli, ndio. Kama tunawahitaji nyuki, unapochoma nyuki unawateketeza nyuki. Unaona? Sasa unapowateketeza ina maana tunatengeneza mazingira ya kukosa asali, kuwaua nyuki bila sababu yoyote. Unaona? Njia tunayoshauri kwamba kwa mfano mzinga kama unaona kuna nyuki nahitaji kulina, mimi navaa nguo, sawa, nakuja na lina, sihitaji moto wala nini. Unaona? Naelewa nyuki wachache wanaweza kuning'ata au kuniuma, lakini kwangu mimi ni kinga kwenye mwili wangu. Unaona?
Ng'ata na nyuki wachache.
Niking'atwa na nyuki wachache 5, 10, 20 bado siwezi kufa. Ni kinga tu, wananiongezea kinga ya kuhimili magonjwa mengine mengine tofauti tofauti. Unaona? Kwa hiyo tunashauri sana watu wanapofuga nyuki wakienda kurina wasitumie moto. Na shida ya kutumia moto, kuna shida kuu moja. Kwa mfano, sasa hivi asali tunashauri watu wafuge nyuki wapate asali wauze liwe zao la biashara. Unauza asali yako ambayo itakuwa inanuka moshi. Unaona? Mwingine anajua hii asali imechemshwa. Kumbe ni yale makosa uliyofanya wakati wa kuvuna au kurina asali. Kwa hiyo tunashauri mtu aende arine, amevaa nguo za kujikinga nyuki wasimshambulie sana. Arine asali yake, apeleke sehemu husika akamue, apake asali auze, aingize sokoni.
Tumezoea kuona aina nyingine za ufugaji, kunakuwa na wale maadui wa nyuki ambao labda maadui wanaoshambulia labda kama unafuga kuku au wanyama.
Yeah.
Kwa upande wa nyuki ni nini pengine maadui wa
Nyuki wana maadui kama walivyo wanyama wengine. Adui wa kwanza kabisa wa nyuki ni sisi binadamu. Kama ulivyosema, kwenda kuchoma na moto. Wengine akiona nyuki wamekuja eneo kama hili au sehemu ya ukuta, anachukua perfume zile za sumu za kuua mbu kwa mfano, anapulizia mpaka nyuki wanakufa. Hiyo njia tushauri. Tunashauri nyuki wamekuja maeneo kama hayo, muone afisa nyuki aliye jirani yako, akutafutie mtaalamu aje watoe hao nyuki ili wapelekwe sehemu nyingine, au hata kama ni porini zaidi au kwenye mti, watasetwa wenyewe kule, wataendelea na maisha yao baada ya kuwaua. Adui wa pili, kuna jamii ya nyuki anaitwa simba wa nyuki. Ana umbo kama nyuki unavyoona hivi, lakini yeye anamshambulia, anamfukuza nyuki, anamkamata, anamfyonza, nyuki anakufa. Unaona? Yaani anafanana na nyuki, tofauti yake ni ndogo sana. Yeye muda wote yuko angani, anaruka, anaelea. Unaona? Adui namba tatu au adui wa tatu wa nyuki, kuna mnyama mmoja anaitwa honey badger. Sijui Kiswahili chake ndo nyegere, sijui sana.
Nyegere, nyegere.
Yule naye anakula nyuki, anakula masega, unaona? Kwa hiyo yule ni adui pia. Kuna ndege hawa wa kawaida wanaoruka angani, nao baadhi wapo wanaokula nyuki. Unaona? Kwa hiyo nyuki ana maadui wengi kama hao. Lakini ndani ya mzinga pia kuna adui mwingine ambao kwa mfano buibui akiingia nyuki wanahama. Kwa hiyo huyo naye ni adui wa nyuki. Na vitu kama chawa ambao wanaota kwenye nani, kwenye masega mle, nao wanafanya nyuki wahame. Kwa hiyo hao ndo baadhi ya maadui wanaosumbua nyuki wasiseto sehemu moja.
Nyuki hasumbuliwi na maradhi.
Nyuki mpaka sasa kwa mujibu wa tafiti maradhi yake ndo kama hao nani chawa wanaoingia chawa kwenye masega wanawashambulia nyuki. Unaona? Kwa hiyo nyuki automatically kwa kuwa hatuwaoni mara kwa mara, hawezi kuja kusema kwamba leo naumwa, tunafili kwamba haumwi. Lakini nyuki inawezekana nao wanaugua pia kama sisi, au kama mnyama yeyote anavyoweza kuugua au mdudu yeyote anavyoweza kuugua.
Ingawa Wenyewe hawahitaji sasa ule usumbufu, kuweka dawa, kupulizia,
Yeah.
hawahitaji hivyo vitu.
Hawahitaji hivyo vitu. Na ukiona kwa mfano ukikagua ukiona masega labda yameota hao chawa wa nyuki ambao wanaosumbua nyuki, unasafisha mzinga, unakata yale masega, unatoa. Tunashauri yachome moto ili wale chawa wasiweze kuambukiza eneo lingine au mzinga mwingine. Nyuki wana manufaa mengi. Kwanza, kabla ya kupata manufaa, tujue nyuki anatoa mazao yapi ambayo yanamfaa mfuga nyuki au binadamu anayefuga nyuki au anayeishi kwa kutegemea nyuki. Nyuki cha kwanza kabisa anatoa asali, zao la kwanza, ambalo asali ni chakula kinachomfaa binadamu na bado ni inatumika kama tiba pia. Zao la pili ni maziwa ya nyuki, rojeli, ambayo yale maziwa ni sehemu yanaongeza kipato kwa mfugaji akinani, unaona, akiyavuna, ingawa uvunaji wake una changamoto kubwa kidogo, unaona. Zao la tatu ni nta. Nta ya nyuki ambayo inatumika pia kutengenezea sabuni, mishumaa, dawa za viatu, hizi nani dawa za kung'arisha furniture kama varnish, vitu kama hivi. Unaona? Zao lingine ni sumu ya nyuki ambayo inavunwa. Tutaona huko mbeleni nitakuonyesha mashine inayohusika kuvuna sumu ya nyuki. Na hiyo sumu ina soko hapa ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo hayo ni miongoni mwa mazao ambayo yanatokana na kufuga nyuki ambayo yatampa mfugaji kipato cha ziada.
Sawa, tupitishe tuone namna ya uvunaji pengine wa sumu ya nyuki.
Okay, sawa. Hii ni mashine ambayo inahusika kuvuna nyuki, sumu ya nyuki samahani, ambayo ukishaiwasha inatumia umeme. Ule umeme unasafirishwa kupitia hii nani waya kuja mpaka kwenye hii pleti, ambayo hii pleti sasa itapokea ule umeme, na kuna hizi nyaya ndogo ndogo ambazo zitatupokea ule umeme. Nyuki akija kutua hapa zinamtekenya. Kwa hiyo nyuki akishatekenywa hivi anajua ni adui huyu anataka kunikamata, anadunga mshale na anamwaga nyuki sumu yake kwenye kioo kama unavyoona hapa. Hiki kuna kioo, nyuki sumu ikishamwagika hapa, hizi nyaya za umeme zinaibadilisha hii sumu inakuwa unga, kutoka kimiminika inakuwa unga ambao baadaye tunaikwangua. Ukishaikwangua tayari unapaki kwenye chombo maalum cha kuhifadhia hiyo sumu tayari kwa ajili ya nani, vina umeme,
Kwa hivyo viwaya vidogo ndo vina umeme hivi.
Alafu mmekaa muda wanaorudi, hebu wapisheni msije mkawatibua.
vinapokea umeme. Unaona.
Wanarudi ndani?
Wanarudi sasa hivi kutoka kwenye malisho. Toka mnaloma, msije mkawatibua, ni wengi zaidi.
Unaona.
Lakini wamesha kuzunguka hawajakuuma.
Hey.
Sasa hivi ni wengi sana wanarudi.
Ni wengi wanatoka.
Sasa hivi ndio wanatoka kwenye kutafuta chakula.
Unaona.
Hawa nyuki unavyowaona hivi, kila siku kunapokucha asubuhi huwa wanatoka kwenda kutafuta malisho. Kwa kawaida nyuki anakula chakula chake anakipata kutokana na unga wa maua ambao Kiswahili tunaita chavua. Kiingereza wanaita pollen. Kwa hiyo asubuhi hawa nyuki wanaondoka hawa, au unaona hawa nyuki wadogo wadogo. Hawa ni nyuki jike. Kwa sababu ndani ya huu mzinga moja kuna nyuki wa aina tatu. Kuna hawa wadogo jike, kuna madume. Hawa majike wanaitwa wafanyakazi, na hawa ndo walinzi, na hawa ndo wanaouma. Madume hawaumi. Umeona? Dume haumi kwa sababu dume hana mwiba, ana uume kwa ajili ya kujamiiana na malikia. Hawa wadogo ni majike, lakini hawapandwi wala hawazai, hawatagi. Anayetaga ni malikia. Kwa hiyo hawa badala yake wana mwiba. Ndio inakuja ile nyuki wa mashineni ya ng'ati. Hapana, kwa kawaida nyuki ya ng'ati, nyuki anadunga. Sasa hao mnaosema mashineni ya wang'ati ni hawa, akiwa kule yuko nje ya makazi yake anatafuta chakula, hana shida ya kung'ata mtu. Nyuki atakung'ata pale mashineni kama umemkamata, umemuumiza. Lakini ukija hapo ukimchokoza, huyu nyuki atakung'ata. Sawa na kule mashineni ukimwona anatafuta ukimchokoza. Sasa hiyo ni lugha tu, watu wasiende kwa wameona nyuki wanachokoza, wanasingizia kwa sababu hawang'ati, ni nyuki wanauma. Hata hawa hapa unaweza mfano kama hivyo ukasema hawa manyuki hawang'ati, ni kwa sababu hawa tumewatrain wamezoea. Lakini nyuki hatari sana. Wakiingia wakikuuma nyuki 1500 wana uwezo wa kukupa sumu zaidi ya milizi 150 ambayo itakufanya wewe ufe kama kilo uzito wako ni chini ya kilo 32. Kama una allergy inatosha nyuki 50 tu kukufanya ufe. Ile sumu ambayo umeilamba pale ndani tunaoivuna, ile ndio ikiingia kwenye damu inakusababishia mzio unavimba, na ndo wanaitumia kushambulia maadui wao. Sasa sisi tunaivuna, tunaitumia kwenda Kuisafirisha wanaenda kutengenezea madawa. Inatumika kwenye matibabu ya mfumo wa wanaita ampitherapy. Ampitherapy kwa wataalamu wanasema ni matibabu maalum kwa ajili ya viungo vya mwili na kwa watu waliopooza na nini. Lakini inatumika kutengenezea hizi cosmetic, hizi facial, akina dada wanapoenda saluni kusuguliwa sura, kurekebishwa ngozi zao na nini. Lakini kwa Wachina na Wakorea pia wanatumia hizi sumu kutengenezea malighafi mbalimbali. Mpaka mabomu ya machozi. Kwa sababu hii sumu ikikuingia machoni inawasha, ikikuingia mdomoni ni chungu, puani utapiga chafya mno. Sasa kingine kwenye ufugaji wa nyuki, watu wengi wanafuga nyuki wanajua mazao ya kuvuna ni asali, nta. Lakini tunakwambia kufuga nyuki utavuna mazao 6. Kuna zao la kwanza la asali, zao la pili ni nta ambao utapata baada ya kukamua ile masega. Zao la tatu ile chavua wanaoichukua kwenye maua kuja kutengenezea asali ndani tunaivuna. Zao la nne, hawa nyuki unapotengeneza mzinga kama ukiwa na matundu, wanachukua gundi kwenye utomvu wa miti wanaziba, inaitwa gundi ya nyuki. Ile pia tunaivuna, inatumika kutengenezea dawa ya kutengeneza nani, kuzibua mishipa ya fahamu, unaona, kutibu fizi kinywani. Lakini hospitalini wanaitumia kutengenezea dawa inaitwa iodine tincture. Hiyo gundi kitaalamu inaitwa propolis. Zao lingine ni maziwa ya nyuki. Hawa nyuki kawaida wanakula yule pollen. Ile pollen wakifika kwenye mzinga na yale maji matamu wanayatengeneza, wanapata honey bread ambayo chakula cha kila siku. Asali huwa wanatengeneza kama chakula cha kula wakati wa kiangazi maua yamekauka. Sasa wale watoto wakizaliwa baada ya kutagwa yai likaanguliwa yakiwa kwenye hatua ya lava hayali asali. Kwa hiyo badala yake wanawekewa maziwa na hawa nyuki hawa wanaoruka ambao sio wazazi, maana malkia ndio anayetaga, hawa watagi. Kwa hiyo hawa pia ndani ya mzinga wanatunza watoto. Sasa hawa wanapowekea yale maziwa kutoka kwenye tezi zao, yale maziwa ni kama ambavyo yalivyo maziwa ya ng'ombe, isipokuwa kidogo ni mazito. Kitaalamu inaitwa royal jelly. Yale maziwa ni nutrition kubwa sana kwa watu. Na wakati mwingine watu mpaka wanakuambia tumia maziwa ya nyuki utibu uzee. Uzee hauna tiba. Lakini kwa sababu inasaidia kuongeza nutrition kubwa ndani ya mwili wako, inapunguza magonjwa nyemelezi yanayotokana na umri mkubwa. Sasa watu wengi anakuja anakuambia nipe maziwa ya nyuki nisizeeke. Ukiashazeeka viungo vimeshachoka, ukiala wakati huo hata kufanya urudi kijana. Kwa kumbe natakiwa tujenge mazoea ya kula kila mara ili kufanya mwili wetu tunafikia kwenye umri mkubwa, tuishi kwa amani bila magonjwa nyemelezi ya umri.
Yeah.
BMG